Hujafa hujaumbika ni kauli inayojidhihirisha kwa Bi Joyce Lazaro Mkuyu, mkazi wa kijiji cha Mugera, ambaye Septemba 16 mwaka 2024 saa 2 usiku alinusa harufu ya umauti baada ya mmewe aliyemtambulisha kuwa ni Baba Sam, waliyeishi kwa upendo na kupata watoto watatu kabla ya penzi kuwashubiri siku hiyo.
Nimemaliza kula, mimi nikabaki na kula mua pale nje. Basi kama muda kidogo nikasikia kama napigwa fimbo. Nimeinuka tu nikaona kuna mapanga, namuita Baba Samu, Baba Samu, njoo nisaidie, kuna mtu ananipiga. Baba Samu, njoo nisaidie. Nasikia damu zinavuja. Nikaenda kupiga kelele kwa majirani, wakaja kunisaidia. Huyo huyo ndo alikuwa nilikuwa namuita, alikuwa ndani. Sasa sikujua kama ni yeye alimenipiga. Nimekuja kujua tu kama ni yeye kipindi wamekuja kuniokoa watu, wakamwangalia ndani wakakuta hayupo. Kama tarehe 19 ndio akamatwa akiwa anaelekea ngambo ya Burundi.
Japo mtuhumiwa alitiwa nguvuni na kuelezwa kufungwa miaka 3 jela, lakini ni tukio la takriban dakika 3 lililoacha maumivu makali, mwili ukibubujika damu na machozi visivyofutika moyoni.
Mkono hapa hivi na hapa na hapa begani, hapa na hapa kwenye sikio na hapa kichwani.
Ikiwa ni miezi 4 ya tukio hilo, anasema hajui chanzo cha unyama huo kwa mtu aliyemwamini na kumkabidhi moyo wake.
Ugomvi wa kawaida kidogo kidogo ulikuwepo, lakini tulikuwa tunatukana kwa mdomo, sio kwa eti kunipiga. Wala alikuwa hanywi pombe, alikuwa hanywi havuti nani sigara.
Hakika ni simulizi ya tukio inayozua hisia ya majonzi na masikitiko ambayo ameyapitia mama huyu, achilia mbali maumivu makali.
Alienda kupiga yeye ukiwa ananyongonyea. Kwa hiyo majirani wakawa wamefika pale, yule baba akakimbia. Sasa kazi iliyokuwa pale kwa majirani na kitongoji na mwenyekiti wa kitongoji wa eneo lile ilikuwa ni kufanya utaratibu kukodi gari haraka haraka na kumpeleka Shunga. Huyo baba kwa muda ule kama angelionekana, wananchi wangejichukulia sheria mikononi, kwa sababu wananchi walichukia kitendo hicho.
Yaani ambavyo kwa hali ilivyokuwa kipindi kile na kwa hali aliyonayo sasa, tunasema kwanza ni mpango wa Mungu na uokozi wa madaktari. Lakini kipindi hicho penyewe ungemuona hata wewe mwenyewe usingemwangalia mara mbili, wengi walikuwa wanaogopa hata kumshika.
Sasa hivi naendelea tu, yani mkono ndio unanisumbua.
Alionekana kukata tamaa hivi wakati akifika kutafuta msaada wa kisheria katika mpango maalum wa Mama Samia Legal Aid Campaign ili kurejea kwenye matibabu. Hatimaye wakili Gaudensia Mdaki akaelekeza ustawi wa jamii wamsaidie haraka.
Basi wakaniambia nitafute 500,000, ndio nikaja ili kusudi ni nani, ili kusudi nikatibiwe, ili niuze shamba. Mashemeji wakagoma, siwezi hata kufunga nguo, siwezi kujifunga nguo, hata kuoga naogeshwa.
Uende ili uweze kupatiwa matibabu ya bure, kwa sababu rais wetu amesharuhusu watu ambao hawana uwezo wa kujitibisha wao wenyewe waweze kufanya nini? Kutibiwa. Kwa hiyo kuna msamaha ambao utapewa.
Kwa kusimamia matibabu yake, kwa maana ya kusimamia msamaha matibabu, lakini cha pili kuendelea kumfuatilia yeye na familia yake iliyobaki kwa ajili ya kutoa msaada wa kisaikolojia.
Bila shaka tabasamu limerejea. Na hapa ndipo kaimu afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Mugera anatoa wito kwa rais kuhusu kampeni hii.
Tunaendelea kusisitiza na kuomba mama ajitahidi kuongeza huduma hii iende kuwa inakuja mara kwa mara ili watu kama hawa waweze kupata usaidizi wa kisheria.
Haya yote ni simulizi kutoka hapa katika kijiji na kata ya Mugera, halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma. Jacob Ruviro, na hii ni Habari Wikendi.